Au ambao wenye hawajui address.
No, mi kwanza niseme nawakaribisha bale bena bawikwa George bajikaze bapayo de façon que bakuya hata bafanye visite kisha tena batarudia. Je crois que bare zinaweza kuwa ziko za mingi mais hazifananani.
Ndio.
Unaweza kuta kene kiko kule akiko huku na kene kiko huku kiko kule nako, yani vitu yote haviwezi kuwa pamoja.
Ndio. Ndio.
Na naweza nikalomba sana batu bene biko Dzaleka na nje ya Dzaleka de façon que hivi vitu mimi nawaza Lameck TV itabipeleka mpaka kumtandao Straight Win.
Ndio.
Mimi nawaza vinaweza kuwa vilitokea Dzaleka, lakini vitakuwa parpapie mulimwengu na yote mwenye iko hata Lilongwe na anaweza kuwa ni mkimbizi mwenye nchi, sababu kwa mwenye nchi wenye biko nasikia hata Kiswahili vya vile.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ini fois anafika muka anaweza akauliza tu hata motard yoyote ule, paske bamotari wanayua hapa sana na wanaleta watu wa mingi tu hapa hivi. Kwa hiyo anaweza akauliza motari kwa George ni wapi, atafika. Anaweza akauliza hata chauffeur yoyote ule wa Malawite aba wanatoka wanafuata transport ya Lilongwe Doa, anaweza akabauliza kwa George ni wapi, batamufikisha. Adresse ni iko wazi, unaingia mu Mardi, unashuka na barabara ya vumbi, kuko magemo ya watoto, kuko maje, unavunja ele hivi, unauliza kwa Leader Swedi ni wapi. Sasa unafika kwa Leader Swedi, Leader Swedi iko mkono ya kuume, mkono ya kushoto kuko église ya Pastor Ngoko. Malgré hakuwa tena humu, alishaenda naye nje ya nchi, na Leader Swedi naye akwaki alishaenda naye nje ya nchi. Mais ukifika tu pale utaona logo inakukaribisha ya kwa George, tunachora shisha mbili na wanaandika kwa George. Hapo ndo kwenye kwa George anapatikana. Yeah.
Oh. Sawa sawa kabisa. Na tunashukuru sana miliki wa biashara hii ambaye ni kwa George, na nafurahia sana kulingana na maongezi yako ambayo unakwenda kuongea hapo, na naamini ya kwamba watu wanatufuatilia na vile vile tena watu wanatamani wafike hapa ili waje kusapoti.
Yeah.
Lakini ningependelea guys, kama vile tulivyomsikia ndugu yetu, huyu ni ndugu yetu, na sio wengi ambao wanaresiste kwenye hii biashara. Kuna baadhi ya watu ambao walianzisha hivi, lakini miezi miwili mitatu wakamaliza hiyo kazi, maana waliomba, lakini yeye hapa anaendelea kuresiste. Maana inamaanisha kwamba huyu mtu ana kile kitu ambacho kenye yeye yuko nacho, anajua kwamba nikichezea hii biashara manake hapa mimi nitapoteza nini, familia yangu itakuwa vibaya. Na ule ambaye anayezingatia familia yake ule anabarikiwa na Mungu. Na vile vile ningependelea sana kwenye next video atakwenda kutuonesha bei ya kila chupa ambayo yenye yeye yuko nayo pale kumtwari kama jinsi tunavyoona. Ndio, asante sana ndugu yetu, utaweza kwenda kutuonesha kwa sababu tunataka tujue vitu ambavyo vinahusikana hapo.
Sawa bwana mtangazaji wa Lameck TV, karibuni tena sana katika vinywaji mbalimbali.
Ndio. Asante.
Ya hapa kuna maji, kuna morning beer, hiyo ni maji, hamna cool drop. Hii maji hapa tunafanya ni 500, 500. Hapa tuko na dopele tunaifanya 25, lakini kwa wengine wanaweza kuwa biko wanatia 600, haina problem. Wengine wanatia hii dopele 2700 vya vile. Hapa niko na Castel, hapa niko na Ombriza.
Baba, kama kuna mteja ambaye mwenyewe anataka kuchukua ajisikie huru ili tuonekane kama kuko busy.
Karibu, karibu,
Kama kuna mteja ajisikie tu huru. Kama kuna mteja yoyote ambaye anataka kuzungumza, mjisikie tu huru kuzungumza au nunua vile mnataka kununua, hakuna shida kabisa. Yeah.
karibu, fanya hivi. Kwa hiyo ndio hivyo, hapa tuko na kuche kuche, presque vinywaji vyote tuko navyo.
Kuche kuche ni bei gani?
Kuche kuche tunafanya 2800, kuche kuche 2800, dopele 2500, Fanta tunafanya 1300, kombucha tunafanya 2000, special G Ginger tunafanya 1500, Energy 1500, Yes Energy 1200, Ral Kombucha tunafanya 2000 sawa sawa, 180, Simba tunaifanya 2000, Cafe Room 2000, Scout Gin 2000, Masters tunafanya ni 2000, Force tunafanya ni 2000, 88 tunafanya ni 2000, Club 7 ni 2000, IC.
2800. Wow.
Hapa kwenye IC kunakuwa na mabadiliko sababu unaona vitu viko vinaenda vinapanda na kile kinapanda na sisi tunapanda kidogo.
Okay. Yes.
IC tunafanya ni 2200. Tunakuya hii whisky My Choice tunaitia ni 2000. Tunakuwa na Jaguar, tunakuwa na Special. Ile Jaguar tunaifanya ni 3000. Special ilikuwa mu 3200. Tuko mu promotion tunaitia 3000 special cashback. Mbo, si hatuna ile promotion ya kusema uze chupa 5 7 njo pewe bute moya, hapana.
Na
Promotion yetu tunashusha njoo.
ile ingine ambayo inaitwa kama Sapitwa ndio gani?
Sapitwa tunaitia 2300.
2300.
2300 ndio kisi tunatia Sapitwa.
Wow.
Kwa hiyo Pombriza tunaitia ni 3500.
Na mimi naona kidude kule, ile ndio wanaita nini?
Ya ile pale banaita ni shisha. Ile shisha hapa kwetu tunaitia bei ya bien, bei yenye kila mtu ajisikie anaweza akaitumia kadiri jinsi anapenda. Pale tunakuwa na vipimo viwili. Kuna kipimo kia kujaza flavor ya mingi na makala tatu tunatia 15,000.
Okay.
Huko kipimo ya kutia flavor kawaida na makala mbili tunatia 9000. Make 9000. Ya na ile iko vile na kila instrument yake yote iko na inafanya kazi kama kawaida.
Sasa kwa nini weye bei yako iko tofauti na mafasi zingine ambazo kwenye tumekwenda kuuliza uliza? Kwa sababu naona bei yako wewe iko ya chini sasa sibu, yani sijaelewa, kwa sababu kuna nafasi zingine hivi yote ambayo kama machupa machupa hapo hizi za mabiere wanatia ni ma 3000 3000. Sasa wewe hapa unatia ma 2500, ma 2800. Ni tofauti ni nini ambayo eske mnakwenda kurangua fasi tofauti au ni wewe ndio ambao uliamua kusema kwamba utie kwenye hiyo bei juu ya wateja?
No, fasi za kurangua mkambi ni fasi moya. Sina gari aseme nitaenda rangua Lilongwe, hapana. Unaona biashara ni calcul.
Ndio.
Naweza nikatia bei ya kiloko mevitoki. Donc ni kule ile kidogo ninatakiwa mimi kukula fanombre. Par rapport ya kutia bei ya mingi na visitoki. Hapa kulikuwa pombe za mingi sana. Hapa pote kulikuwa ni mawiski. Nilifika periode ya kuiua kusudi halikuwa vinatoka.
Okay. Okay.
Nikaona sina hii ni bare, haiko bare ya kuchunga mizigo yenye haitoki.
Ndio. Yes.
Kusudi niko njo mu biashara. Bora niende nichukue kile kiko kinatoka siku mbili siku tatu, kile kinatoka kingine kinaingia. Ndo kazi.
Wow. Kwa hiyo mi naona kabisa hii fasi inatulia. Ningependa director ungeonyesha hata mafasi ambapo kwenye wengine wanaweza kuwa wanatulia, maeneo kama vile kwenye viti kule.
Fasi za kutulia ziko tu mingi.
Ndio, ya.
Fasi moja hii hapa na tuko na mpango, Mungu akisaidia.
Ndio.
Ina itatoka italingana na vile vilivyo kule. Fasi ya pili ile pale kwenye ilia wetu iko malgré anasikia haya, hayajisikia kuwewa niko navyo besoin. Fasi nyingine ile na hii nayo ni fasi zingine za watu kuikalia. Kisi koronde na ndio kisi watu wanajipangaka hivi banaikala. Kwa hiyo nilombe tu sapota kubatu yote ya Dzaleka de façon que kazi ngali nalomba vitu vya mingi na bila sapota yenu hatutaendelea. Kwa hiyo tunalomba sapota parce que feni iko moya, natakiwa tupate feni nyingine, tunaingia wakati ya jua. Tulikuwa na TV mbili, moja ikapata ajali ikaribika, tunatakiwa tupate nyingine. Ile yote ni sapota yenye itatoka mkambi. Ile moya moya inaleta matunda ya bien. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote ya Dzaleka kwa George. Lakini basisahau kama Lameck TV iko basi sababu s'il vous plaît, na inatuletea vya bien na kuko fasi moya bana kama njo kale ka Kiswahili mimi kana nishindaga sasa.
Yes.
Hey, bwana mtangazaji bana kasema kae kusubscribe wala kusubscribe.
Subscribe.
Ah, sasa unaona, kwa hiyo namikaribisha sana watu wote wa Dzaleka kwenye Lameck TV, na ukitaka kujua habari zote za mingi kwa George ingia Lameck TV, alafu na subscribe pale ya unatakiwa uelewe juu ya kale kaneno.
Una subscribe ya subscribe. Wewe ni Mfaransa bana, wewe ni Mfaransa bana.
Ya, unafinya pale tu utapata habari za mingi sana za kwa George.
Hawezi wewe.
Hapa ndo kwetuko, security iko bien, karibuni sana. Na pamoja na Mungu tunataka Mungu atusaidie na sapota yenu. Tuna mpango wa kutia hata chambrette mbili huko nyuma kusudi mtu anaweza akawezewa anaenda kupumzika kule, sababu tutatobolea njia hapa, tutatoboa njia hapa hapa kwenye hizi bake ziko huko njia, ukienda kule nyuma unaingia ku toilet, ukikuya hivi kule ndio kwenye chambre mbili zitakuwa.
Unapumzika.
Kwa hiyo bila sapota yenu, hata kama tunapanga mipango, kikubwa zaidi ni sapota.
Support.
Kwa hiyo tunalomba watu wa Dzaleka bande wanasapoti hata na shie wenye tungali na mitai ya kidogo kidogo.
Ndio.
Unaona watu ya kawa ishazoea sana, oh Adino ba, oh nina nini. Ni mzuri me.
Bravo.
Tunalomba sapota, karibu. Tunalomba sapota kushibote. Kwa hiyo nashukuru sana na mimi naweza punguzia kwa hapa.
Ndio, ndio. Ndio, asante sana ndugu yetu Kwa George, mmiliki wa ofisi hii ambayo inaitwa Kwa George. Na nikiwaza wale ambao wanatufuatilia kwenye Lameck TV wanakupata vizuri sana, na naamini kwamba kulingana na gisi tunao ambao ni marafiki wapendelevu wa Lameck TV, ni must watafika tu hapa.
Asante sana.
Watafika tu hapa na watakusapoti kabisa. Yaani wewe usina hofu, watakusapoti kulingana na gisi tunavyo kuwa na wale ambao
Yeah.